Wenye Kristo wenyewe ambako mnasema Mungu wa Israeli, Yesu wa Israeli wa Nazareti, wenye Yesu wenyewe wanasema hatutaki mtumie huyo Yesu, kwa sababu nakwambia hapa tatizo sio Yesu, tatizo ni Yesu anayetajwa na Waafrika ni wahovyo, ni mpumbavu. Mimi tu naweza kumtandika fimbo huyo Yesu na wanaomtaja. Mimi tu huyo Yesu mimi.
Kwake Yesu nasimama, ninasimama, ninasimama, njia yangu
Jina la Yesu linatumika zaidi Afrika kwa wavivu wa kufikiri na wavivu wa kufanya kazi, ili kuibia watu, kwa njia za kubahatisha. Yesu kwa Afrika ni kitu ambacho kinaonekana vitu vinaweza vikapatikana katika ulimwengu wa roho, yani havipambaniwi, havigharamikiwi, mtu hatabiki. Mi tokee niwe na sauti yoyote, ni kama makanisa 100% naweza nikayafuta mimi mwenyewe. Mimi ni mhubiri, naamini Biblia, lakini siamini Biblia inavyoaminiwa na wanaoitwa Wakristo. Ukristo ni propaganda na kitengo ambacho kwa asilimia kubwa kinatumika kuharibu akili za watu, kulaza akili za watu na kuingiza vitu vyenye madhara makubwa kwenye fahamu, miili na maisha ya watu. Hawa ndio ambao kwa kipande kubwa wanakula nyasi, watakula chochote, wanakunywa mafuta, wana kichochote ambacho anasema ni ufunuo kwenye Ukristo kimeruhusiwa. Simaanishi Uislamu sijui ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Hamna kitu, ni dini za kipigaji tu hizo. Hii kidogo ya Ukristo ni kama dini ya mataila kwa 100% ni kama dini ya mataila. Hii nyingine ni kama dini ya wenye dili, makatili. Kimsingi hatuna dini, hatuna dini.
Amina. Bwana apewe sifa sana. Nilikuwa natamani uweze kuona haya yote yanayoendelea katika ulimwengu tulionao sasa. Jina la Bwana barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, na uzuri zaidi ya asilimia nyingi sana ambacho mimi nimekiona kwake tangu hata nilipoanza kumfahamu mimi. Nilimpenda sana katika huduma aliyokuwa akifanya, asilimia nyingi sana ya nyimbo. Alikuwa akiimba sana utukufu wa Mungu mpaka ulikuwa ukiuona kabisa katika mambo mengi sana. Hili ni jambo la kujifunza kwamba tujue shetani yupo kazini, ndugu zangu. Shetani yupo kazini. Yaani yawezekana ukasema shetani kwamba tunaweza kumshinda kirahisi rahisi. Ndugu zangu, sio kitu rahisi sana kumshinda shetani. Shetani ni mjanja, anapitia njia nyingi sana. Anapitia njia nyingi sana ya kuweza kumkamata mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Mimi moyoni mwangu kabisa sikutamani kuweza kugusia vitu kama hivi, kwa sababu Nimeona ulimwengu tulionao sasa hivi watumishi wamebaki wa kutupiana mpira, wa kushindana wao kwa wao. Yaani unaona badala ya kusema tuhubiri injili ya kweli, tunafika wakati tunaanza kushindana sisi kwa sisi. Yaani badala ya kusema tumshinde shetani, tunaanza kushindana sisi kwa sisi. Sasa hilo jambo shetani ameliwekeza katikati ya watumishi wa Mungu wa sasa tuliopo kwa sasa hivi. Asilimia nyingi, angalia Mbarikiwa tangu alipoanza kushindana na dunia, na ndipo uharibifu ulipoanza kumjilia. Na ndipo uharibifu ulipoanza kumjilia. Shetani, Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba ngurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sijajua wewe mwenzangu, ndugu yangu, uko pande gani na akili yako katika hili uliloliona hili, umeiwekezaje akili? Yani umeona nini katika hili jambo linavyoendelea? Umeona? Yaani unafikia wakati mtu anamtukana Yesu, anamchukulia Yesu kwamba ni kitu cha kawaida. Yaani amemchukulia Yesu kama kiumbe fulani hivi. Yaani amemchukulia Yesu kama kiumbe fulani hivi. Ndugu zangu, hata kama ni lugha fulani tunazozitumia katika habari ya kuelekeza, sio hivi. Sio hivi. Hapa ndani kuna ushetani ndani yake. Humu ndani kuna ushetani. Nasema ni ushetani. Hili jambo tusipolikemea, tusipokemea, ndugu zangu, tutapotea wengi sana. Tutapotea wengi sana. Sijajua ndugu zangu washirika wa Mbarikiwa, mnawaza nini katika hili? Au mmefikia wapi katika hili? Je, mmekaa na kukemea na kuonya? Na kama hamjafanya hivyo, mnafikiria nini mpaka sasa hivi? Wachungaji, najua mmesema wengi sana wachungaji. Mmekemea sana habari hizi za mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Yaani kashakuwa kama chizi. Kashakuwa kama chizi. Lakini ndivyo ilivyo, na hata wewe usiposimama vizuri, shetani atakuvuruga akili na atakuharibu kabisa akili zako. Yaani habari baada ya kusema tuhubiri injili watu waache dhambi, tunachukua injili sasa ya kuleta uharibifu ndani ya kanisa, kuleta uharibifu ndani ya washirika, kuleta uharibifu ndani ya taifa, kuleta uharibifu ndani ya nchi, kuleta uharibifu ndani ya walioamini. Ni uharibifu huu kabisa, ni ushetani uliopo. Unachukua mambo ya makanisa maovu yanayoyafanya unayaleta kuyafundisha watu. Jamani, tuangalie vizuri. Shetani hatujui anatoka sehemu gani. Hatujui shetani anatoka sehemu gani, na hatujui shetani sura yake ikoje. Hatujui sura ya shetani, hatuijui kabisa mpaka sasa hivi. Labda wale walioamini ndio waliopewa ufunuo katika habari ya kumjua shetani. Naamini mpaka sasa hivi umeshajua shetani ni yupi na shetani anaweza kumtumia mtu gani katika hilo. Twende tuangalie maandiko, tusiende kwa akili, natakiwa tutumie maandiko ya Mungu anasemaje. Tukiangalia Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Bwana pesa sana. Inatuelekeza kusema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Uko wapi mwisho wa mambo yote? Huu tulionao ni wakati wa mwisho. Wengi watampinga Yesu. Wengi watampinga Yesu. Hapa ndipo tunapodhihirishwa kwamba kuna wapinga Kristo wengine wapo katika makanisa. Ni wapinga Kristo kabisa. Na wengine wanajifanya wanamjua Kristo. Lakini hawamjui Kristo na hawajui uweza wake. Yaani hawamfahamu kabisa Kristo. Kristo tunayemfahamu sisi au anaomfahamu wao, sio hivyo wanaomchukulia Yesu kwamba sio huyo wanaomfahamu wao. Yaani Mbarikiwa huyu Yesu anayemfahamu, sijajua ni Yesu gani. Sijajua ni Mungu gani anayemfahamu yeye. Kwa hiyo sitaki kuingilia kwenda mbali sana, kuingilia katika mambo yake. Yeye ana mambo yake anayafanya. Ana mambo yake anayafanya. Mimi sitoenda huko sana, nitagusia katika haya niliyoyaona au yale ninayoendelea kuyafahamu, na Mungu atatufunulia zaidi. Tuangalie kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili, sura ya 3 mstari wa kwanza inasemaje? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza inasemaje? Lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Wenye kujipenda wenyewe. Hizi siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, siku za hatari sana. Hebu kwanza anza kwanza kujua habari za Yesu, ni habari za Yesu zikoje, na anza kujua wakati unono wakati gani. Uharibifu umekwisha kuja duniani. Hizi ni siku za hatari kabisa. Ni nyakati za kutumia akili, ni nyakati za kutumia ufahamu, ni nyakati za kutumia akili za rohoni zaidi kwanza, ili uweze kumjua Yesu na uweze kujua wapinga Kristo na kina nani, na ni wakina nani ambao wameshasimama kumpinga Kristo. Yaani mtu badala ya kuhubiri jina la Yesu anahubiri, yaani anajionyesha kwamba yeye ni zaidi ya Yesu. Anajionyesha kwamba yeye ana nguvu kuliko Yesu anahubiriwa Afrika. Kwamba anaweza kumpiga Yesu bakora. Kweli unaweza kumcharaza Yesu, kumpiga Yesu bakora kweli? Akili kweli unayo hiyo akili au uwezo huo nao? Mbona umekuwa na dharau ya kiasi kikubwa sana? Na inawezekana kwa sababu mimi najua sio wewe unaofanya haya yote, ni shetani anayekaa ndani yako. Mimi siwezi kukuchukia Mbarikiwa. Mimi Mbarikiwa siwezi kukuchukia. Nachukia ile roho inayokutumikisha. Nachukia ile roho inayomtumikisha mwanadamu. Usije ukamchukia mtu ndugu yangu, mtu yoyote. Chukia ile roho inayomtumikisha, ndiyo roho chafu. Na hiyo ndiyo roho ya kupinga. Maana Mungu amesema pingeni hiyo, mpingeni huyo ibilisi. Tumpinge huyo shetani anayetumikisha mwanadamu. Najua kuna roho iliyo ndani, roho ya kishetani iliyo ndani, inayozidi kuharibu injili, inayozidi kuharibu utakatifu, inayozidi kuharibu uokovu. Ipo roho hiyo inayotumikisha wanadamu sasa hivi. Na vingine unavyoviingiza ukawa unaongea kama vile ni kweli, lakini kuna vingine ni uharibifu kabisa. Ni uharibifu uliokuja kuharibu injili ya kweli, ili mradi injili ya kweli isiendelee kuenea ulimwenguni na watu wakate tamaa. Yaani inasemea ukweli kwamba hii ni roho ya kukatisha watakatifu wa Mungu. Ni roho ya kukatisha watakatifu wa Mungu waende mbinguni, ili mradi wasifike katika ile ahadi ya Mungu aliyowaahidi. Inawezekana kweli Israeli wameharibika. Inawezekana Israeli wameharibika, watakatifu wa Israeli wameharibika, ambao unasema hao waliokuwa na Yesu. Yesu hayupo kwa ajili ya Israeli, Yesu yupo kwa ajili ya mataifa yote. Yesu yupo kwa ajili ya watakatifu wote duniani. Walivyokosa na sisi tulipata neema ya kuokoka Israeli. Walipokosa na sisi tulipata neema ya kufanyaje? Ya kuokoka. Kuasi kwao na sisi tulipona, tulipata wokovu. Kwa hiyo tangu walianza kuasi tangu mwanzo. Na si kusema kwamba walipoasi Yesu au Mungu aliondoka duniani. Au neema ya wokovu iliondoka duniani. Inawezekana mpaka sasa wakawa kwenye maasi, wakawa kwenye maovu. Lakini katika kukosa kwao injili inazidi kuenea. Unapokosa kwa mfano kama unapokuwa umemkosa Mungu. Sio kusema kwamba ndio utakatifu umekosekana duniani. Si kwamba wewe kukosa kwako au kuanguka kwako ndio watakatifu wakate tamaa au ndipo ndio maana yake inamaanisha kwamba ndipo maana yake neema ya Mungu imeisha duniani. Neema itazidi kuweko na watu watazidi kuokolewa. Mtu mmoja kuasi kwake kwa mtu mmoja, Kuasi kwa mtu mmoja dhambi ilienea ulimwenguni. Lakini sio kusema kwamba dhambi ilishindikana kuondolewa ulimwenguni. Kwamba kupatanishwa kwa mtu mmoja Yesu Kristo, na sisi tulipatanishwa na yeye, na sisi tulipata neema ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Yaani kupigwa kwake mmoja sisi tulipona. Kama vile Adamu wa kwanza alivyoasi, dhambi ilienea ulimwenguni, mauti iliingia ulimwenguni, umeona? Lakini kuokolewa, kupigwa kwake Yesu na sisi tumepona. Yaani kupigwa kwa Yesu tunayomfahamu sisi aliyeandikwa kwenye neno lake hili, aliyoandikwa kwenye Biblia, na sisi tumepata kupona. Si kusema kwamba mwingine akikosa na ndivyo wengine wamekosa. Neema ya Mungu bado ipo, wokovu bado upo, Kristo bado yupo, anazidi kuokoa. Usikatishe watu tamaa ya kuendelea kusonga mbele. Acha hayo mambo, ni ya kishetani kabisa unayohubiri hayo. Maana kumeonekana urokole hamna, Ukristo hamna. Yaani unatolea mfano kwamba Wakristo wa leo au warokole wa siku hizi, yaani ni wale ambao sasa ni wakatili. Yaani umetolea mfano kwamba ni wakatili, kwamba watu wasiokoke, watu wasimhubiri Yesu, watu wakate tamaa ya kusonga mbele. Hiyo ni roho tunaikemea kwa jina la Yesu na haitowezekana. Watu watazidi kuokoka, tutazidi kueneza injili ulimwenguni na watu watafunguliwa. Hawa watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, ambao sasa hao ndio watakaoenda kuharibu sasa, watakaoenda kuharibu dunia na kuharibu injili.
Wasiowapenda wakwao, wasiotamani. Yaani hapa ukisoma sura hii katika habari ya Timotheo sura 3 mstari wa kwanza pale itaendelea kuelekeza. Kuna namna nyingi sana ambavyo watu wanavyozidi kujipenda na kujiinua wao kama wao, wenye kupenda sifa ni kama hao wakina Mbarikiwa. Sitamani niendelee sana, natamani nigusie vitu vidogo vidogo hapa ambavyo sasa na wewe mwenyewe utachanganua akili kuona kwamba shetani yuko wapi na shetani anafanya kazi kwa njia gani. Bwana pesa sana. Tunaenda kuangalia kitabu cha Timotheo. Timotheo tena Timotheo wa kwanza, mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho yanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Yaani najua kwamba wewe mwenyewe unachoma, yaani kuna roho yenyewe, kuna nguvu ya Mungu inayokuchoma ndani yako. Maana yake ule uongo au ule uovu uliokuvaa unakuchoma. Unakuwa yaani umeshaharibika kwa ajili ya uovu huo. Wakisema uongo, wakiwafundisha watu mafundisho ya mashetani, haya ni mafundisho ya shetani ya kuwakatisha watu tamaa. Hizi ni nyakati za mwisho ndugu zangu. Tusikae kimya tuhubiri Injili, tusikae kimya tukemee uovu. Umeona mtu ameshindwa kukemea uovu, ameshindwa kukemea watu waache maovu, anaanza kukemea watumishi wa Mungu. Umeanza kukemea watumishi wa Mungu. Ni kwa nini umekuwa mtu wa kukemea watumishi wa Mungu? Ni kwa nini umekuwa mtu wa kuchunguza chunguza? Ni kwa nini umekuwa mtu wa kuangalia maisha ya watu wanavyoendelea? Chunguza mambo ya shetani, kemea mambo ya shetani. Waambie watu, waache kuvaa sketi fupi, waache kuvaa suruali, waambie watu waache uzinzi, waambie watu waache wizi, waambie watu waache kusuka manywele bandia, waambie watu waache uovu wa kila namna. Lakini umekuwa mtu wa kuangalia mahubiri ya watu na kuyajaji na kuyatafsiri fulani, kwa tafsiri fulani jinsi unavyoelewa. Na ndio maana yake siku hizi kuna roho imekuingia kwamba tusiombeane, hata nchi yetu tusiombee. Umeona ni ushetani ulio ndani kwamba tuangamie wote. Hatuwezi kuangamia, lazima tutasimama na kukemea maovu. Nchi yetu lazima iombewe. Acha watakatifu wahubiri, acha watakatifu waombee, waombeane. Maana Biblia imesema kwamba tuombeane sisi kwa sisi. Tunaposhindwa kuwa na utii, ndio maana yake tunafika wakati tunaangamia. Biblia imesema kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Mungu.